Kwa sababu ndio Nelson Mandela kule South Africa alipokuwa akitetea haki za watu wake dhidi ya mzungu, walikuwa wanasema kwamba Nelson Mandela ni mhalifu. Kwa hivyo tunakuelewa ukisema Rigathi Gachagua ni mkabila, kwa sababu ulitaka uwe ukitunyanyasa sisi kama watu wa mlima tukiwa hatuna mtu wa kututetea. Sasa Riggy G akajitokeza kututetea, inakukera na ndio sababu unamuita mkabila. Kwa hivyo tunakufahamu. Tatu, tuongee na mzee Raila Amolo Odinga. Tumwambie mzee, umefanya kazi nzuri sana miaka mingi hii ambapo umekuwa siasani, lakini hii siasa ya sasa unayofanya kuunga mkono mtu anayeua watoto wetu, mtu ambaye ameamua kwamba sasa masomo ya bure yataisha. Raila Amolo Odinga baba, umeharibu your legacy. You will not have any legacy to talk about at the end of it all. The good thing is you can still redeem yourself, Raila Amolo Odinga. You can quit government, you can join the rest of us progressive Kenyans, and you know what? I differ with Honorable Munyoro when he says that William Ruto can only leave office in 2027. If Raila Odinga comes to our side with our cousins, we can remove William Ruto through an impeachment process this time. We don't have to wait until 2027. The only people, the only person that continues retaining William Ruto in office today, I would say, is Raila Amolo Odinga. Akiachana naye William Ruto tutamtuma nyumbani kupitia impeachment sasa hivi, hatuna haja ya kungoja mpaka 2027. Tumesikia William Ruto leo hii umetuma hata ndege inazunguka huku angani ati ikituangazia sisi kuona vile tunavyofanya. Haha, kumbe unatuwaza, kumbe hulali, kumbe unaangalia kila tunakokwenda. Oh, pole sana William Ruto, tutaendelea. Hizo pesa ulizopatia wale wanaokuunga mkono huku, ati wapange vijana kule Kangari, wapange vijana Gacharage, hizo pesa ungetumia kupeleka katika shule zetu ili watoto wetu, wazazi wetu waendelee kupata masomo ya bure. Kwa hivyo tukwambie sisi, kama anavyosema Methu hapa, tunakujua, tunakuheshimu, lakini hatukuogopi. Maana yake tunajua asiyeweza kutuumba, kutuumbua hawezi. Wewe William Ruto hukutuumba sisi, na kwa hivyo huwezi kutuumbua. Ni hayo tu kwa sasa, lakini dawa yako tunaendelea tukitengeneza, tukitengeneza. Jaribu wewe, jipeke vizuri. Nyama ya serikali ile ya pale nyuma yako itayarishe, kwa sababu kila uchao tutakudunga sindano asubuhi, nyingine saa 6, nyingine saa 12, kila siku. Tayarisha nyama yako ya serikali vizuri, sindano zako tuko na nyingi. Rĩu niĩ nĩ mũĩ ona ndikĩaragia siasa kanitha-inĩ, ona tiga no manĩrĩra ndakĩanĩrĩra, niĩ ndiaragia siasa kĩ kanitha-inĩ. Nĩ mũkwenda tũkinyĩre hau kana tũtigakinyĩre hau? Mũndũ ũcio no tũmwĩtĩkĩrie oragage ciana citũ, atĩ eherie gĩthomo gĩa tũhũ kĩrĩa Kibaki arehire, athiĩ akĩũmaga, athiĩ akĩũmaga. Ithuĩ no twakĩaria siasa, kwĩra mũndũ ũgĩthiĩ no ngakĩrĩ siasa, na kũmwĩra ũgĩthiĩ na kũthiĩ watakaria ũthiĩ ũkĩũma ukiumaga. Poleni sana kama tumechukua muda mrefu, lakini sisi ni jeshi la Riggy G. Jeshi ya Matiang'i pia iko hapa. Jeshi ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka iko hapa. Na siku nyingine jeshi ya George Natembeya, jeshi la mtu anaitwa Eugene Wamalwa litakuwa hapa, ili kwamba ujue Kenya yote imeamua kufukuza huyu mtu. Kwa hayo machache, nataka nimuite our cousin from Kisii, Mheshimiwa Omingo Magara aseme.